Kuna wakati maumivu yanakuwa ni makali sana, eh? Inakupelekea mpaka unatoa chozi unalia, eh? Hata wale wanaokuja kukufariji kukwambia pole, unahisi kama wanakucheka, yani hufili vile unavyofili maumivu unayosikia na namna unavyokunyamazisha, unaona ni kama wanakwambia, wanakuzomea tu, wanakupiga kelele, yani kama vile wanakucheka vile, sababu ya maumivu makali. Hali kadhalika inaweza kafikia mpaka stage unaomba sana kwa uchungu, unasikia mpaka dua yako, sala zako ni kama Mungu hazisikii, sababu ya namna unavyosikia uchungu, ile pain ya ndani, eh? Hali kadhalika kwenye kufight, unaweza ukafight sana sana sana, unahisi mpaka yani nguvu unazotumia yani nothing, hamna unachokipata. Ushafanya jitihada nyingi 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 za hapa na pale kwa namna hii na ile, ili uweze kufanikiwa, bado zinakukatalia na kuhakikishia, eh? Ile feeling ambayo unaisikia, ule uchungu ambao unausikia, kule kulia kwako hakuendi bure, ile nguvu yako na upambana haiendi bure. Kuna kale kamsemo wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure, eh? Na kuna kingine tena kaimani kanasema, roho i radhi ila mwili u dhaifu. Kwa hiyo nakusihi mtu wangu wa nguvu, katika kile unachokifanya, katika maumivu unayopitia, katika machozi unayopitia, katika jasho unalovuja, katika damu unayomwaga, haiendi bure, haiendi bure kabisa. Still on. Mungu yuko pamoja na wewe katika kazi zako unazozifanya, katika maendeleo yako, katika shughuli zako unazozifanya kila siku. Ile kuamka kwako, ile juhudi yako isikome, endelea mpaka tone la mwisho. Mafanikio hayaji kwa kutulia. Kila kitu tunachokiona kina misingi yake, hakikuja from nowhere, hakikuibuka tu. Mungu amekupa kusudi yako, amekupa akili, nguvu na maarifa ndani yako. Roho Mtakatifu akakuvuvia mapaji yako yote na ufahamu wako na ndoto zako zikafunguke zikawe kubwa sana. Still on, usiache, usirudi nyuma, songa mbele.